Jamani.
Twende ukaoge.
Ah, jamani. Ah.
Mimi nimetekwa,
Sikuwa unanifanyia hivi jamani. Ah.
mimi
Hey. Hey, hii dunia kuna watu wanaishi na watu wanaishi. Mnyanya anaishi sasa.
nimetekwa.
You killing me, baby, you killing me. Ah. Sawa. Sawa.
Ushindi ndio huu hapa, umefika nyumbani sasa. Arusha kutokea Dar es Salaam.
Tulifurahi mno. Jamani tucheze. Yaani ni uhakika kabisa, haina longo longo. PMBet ni yenyewe.
Ni www.pmbet.co.tz.
Ni mtamu sana. Unajua kupika. Kama uja Pakistani.
Sasa wewe Pakistani umeenda lini ndugu yangu?
Mimi? Ah, Pakistani kitambo sana.
Ai.
Yaani kule kaka kidogo nasikia karibu mteja. Unataka nini? Uji. Wakasana kuna unazubazuba na kubusu.
Ila wewe una maneno mengi.
Ah, kawaida.
Haki ya Mungu.
Yaani mimi katika watu ambao napenda kuwaona, wewe umetoboa eleni kwenye masikio, kwenye pua, mpaka kwenye mdomo tu. Kama hatujakopa.
Haki ya Mungu, katika wateja 10, haki ya Mungu wewe nilikupata.
Oh. Sasa hapa sawa kabisa. Shilingi ngapi unadai?
Buku, si umekuja vikombe viwili wewe.
Buku. Ah, viwili. Ah, wewe buku. Shika 3000. Ah, wewe unapenda hela tena. Sasa mimi naenda zangu, tunaondoka pamoja? Ah, usijali tu nikusaidie. Ah, wewe.
Sende. Njoo mara moja. Habari yako?
Salama.
Sindi, umeanza kujisahau. Sindi, umeanza kujisahau. Labda nikukumbushe kitu Sindi. Unajua mtu akikuthamini basi nawe inabidi umthamini. Na mtu akikupa heshima yako na wewe inatakiwa umpe heshima yake. Lakini haijawa kwako Sindi. Sio, umeelewa? Kwa hiyo lazima ujue kwamba wewe ni mwanamke wangu na bado upo kwenye himaya yangu, kwa sababu unatambulika na familia yangu, unatambulika na ndugu zangu wote, unatambulika kwa mchungaji, kanisani na majirani zangu wote wanakufahamu. Sindi, usitake kunitia aibu. Usitake mimi kunifedhehesha mbele za watu. Ni kitu ambacho siwezi kukubali kabisa. Sindi, biashara gani ambazo unazifanya pale? Hivi pale unauza uji au unajiuza wewe? Kwa nini unapenda kunizalilisha na kunipa aibu mbele za watu? Sindi, wewe ni ajabu sana wewe ujue. Umekaa na mwanaume pale mnashikana shikana tu, mnachekana chekana, mnapigana mabuso mbele za watu, tena ni njiani. Hata ukae ukafikiria kabisa, yani unaona kawaida sana. I say, siwezi kukubali.
Hivi wewe Amani, wewe unanihusu mimi au mimi nakuhusu wewe? Na mara ya mwisho naondoka kwako nilikwambia nini? Nilikwambia ile siku ndo mwanzo na mwisho kunijua kwa chochote. Inakuwaje leo unajizima data? Unikute naongea na mwanaume wa baba, wa babu. Haikuhusu. Hayo ni maisha yangu, umenielewa? Kwa kuanzia leo unikute popote, naomba uniache kama nilivyo. Na hapa yenyewe nimekuja kusikiliza, nilijua labda unataka uje. Naomba fuata maisha yako, niache na maisha yangu. Na kingine, mimi Amani ya kunioa. Mimi sio mkeo. Kwa hiyo hauna mamlaka ya kunipangia mimi niishi vipi au niwekee mpaka na wateja wangu nifanye nao biashara kivipi. Kwa hiyo kuanzia leo we kaka, sitaki mazoea na wewe.
Na naomba tusifatane fatane.
Sasa sikia nikwambie kitu kimoja. Mimi sitaki kuvunja heshima yangu. Yaani fanya mambo yako yote, lakini heshima yangu usinivunjie. Nimeitengeneza heshima yangu kwa gharama sana. Sasa siwezi kukubali heshima yangu mimi ikavunjwa kwa ajili ya vitu vya kijinga kijinga tu. Siwezi kukubali. Na kama unataka kufanya wewe upumbavu wako ambao labda ulikuwa unauficha mimi nisiuone, ni bora ukafanyie huko sehemu nyingine, lakini usifanye mbele ya macho yangu. Alafu nakuja umekaa pale kama hunioni Cindy, umekausha kimya kama hunifahamu. Sasa ndo naanza kukuona vizuri Cindy. Yaani inaonekana kabisa kwamba hizi ndo tabia zako za kujirahisisha mbele za wanaume. Na ndio maana kuna siku ulitaka mimi nikupe uhuru wa kufanya biashara zako. Kumbe lengo lako ilikuwa ni kujipeleka sasa kwa wanaume zako, ufanye upumbavu ambao unaofanya hapa. Cindy, una bahati sana. Alafu nakuomba usijisaulishe. Kumbuka kwamba mimi bado na mamlaka kwako, kwa sababu bado upo katika himaya yangu. Uliniambia kwamba umeniacha, lakini mimi bado sijakuacha. Kwa hiyo na nguvu na mamlaka ya kukukosoa popote pale nitakapoona kwamba umefanya makosa. Na kuomba usijisaulishe Cindy. Na una bahati sana leo Cindy, mudi yangu sijui iko vipi. Lakini siku nyingine nikaja nikakuona tena unafanya upumbavu ambao unafanya hapa, nitakuja nikupige makofi.
Hii ndo dunia bwana. Nikisema nikupe hiki kichwa huwezi beba, takufa kwa mawazo. Jamani, msione nalewa, ndiyo maana nalewa. Sinywi mitungi kwa sifa, yanayonifelisha ndo chanzo. Kurudio munachelewa, nyie hamuwezi elewa.
Kwa ni kwake hapo hapo. Sasa kapatikana. Sasa sikia. Mimi namba yake pesa ipoteza. Cha kufanya wewe nitumie namba yake. Mimi nitampigia, nitampa hongera sana by the way kwa sababu alikuwa anakataa sana kuingia kwenye chama. Alafu sawa sawa. Sasa wife, kuna yule mshikaji wangu ambaye alikuwa anasoma naye chuo, nilikuwa nakuhadisia Aza. Anapenda penda sana wanawake, anatabisa kimela. Ndio jamaa anipigia simu hapa, ananiambia yule jamaa kuna kademo nikapata, akakatia mimba, kakamng'ang'ania, wazazi wake wakasema hapana umwachi, ndoa ya mkeka. Huku tena. Unaweza ukadhani ni masihara kuhusu hichi ambacho kimeandikwa hapa, lakini trust me, kuna maelfu ya watu ambao wanakosa huduma kirahisi kabisa kwa sababu tu ya kutokujua Kiingereza. Lakini leo mimi sasa nataka nikusanue. Ukiwa na Ticha Zungu app itakuwezesha kuweza kujua Kiingereza ndani ya muda mfupi na tena kilichonyooka mno. Hawa jamaa wameweka kibango chao kinachosema no English no service. Sasa mimi leo naweka cha kwangu. Yes. Get Ticha Zungu and you will get service. Wefanye hivi uone. Utanishukuru baadaye.
Ino dunia.
Hivi Manyanya unanichukuliaje mimi? Eh? Unajua unanichukulia mimi sijui toi, sijui taila, sijui sijielewi. Yaani sijui unanionaje wewe. Toka jana nakuangalia, unarudi nyumbani like kama hamna chochote ambacho kimetokea, tuko sawa, hamna shida yoyote. Hivi wewe ni kweli ni wa kujichekesha, kunishirikisha kwenye mambo yako ya kuchekacheka, yani like kama humu ndani kuna amani hivi? Ngoja nikwambie Manyanya. Unajua tuko ulivyonialishia kwamba kuna uwepo mwanamke mwingine kwenye maisha yetu. Hujui tu jinsi gani inanitafuna. Najaribu kufanya labda hata nizoee hali ni ngumu mno. Yaani nasikia moyo wangu unauma. Sijui unanielewa, yani natamani hata unielewe Manyanya, tumetoka mbali. Mume wangu umenioa alafu nivumilie tu kwamba una mwanamke mwingine nje, nichukulie tu kawaida No. Siwezi. Naelewa kwamba inawezekana mimi nilikuwa ni sababu ya wewe kwenda kwa mwanamke mwingine. Inawezekana ikawa mimi ni chanzo, lakini nilijuta Manyanya. Nilikuomba msamaha, uliona. Yaani Sidhani kama naweza nikalipwa haya. Nilijua baada ya yote tutaseta Mungu, tutaishi vizuri humu ndani, utamsahau mwanamke, lakini hapana. Hapana. Hivi unajua unanitengenezea nini Manyanya? Unajua? Yaani naona kabisa naenda kubadilika. Naenda kuwa mtu mwingine. Yaani unaenda kunitengenezea maisha ambayo sikuwahi kuyaishi. Nasikia yaani moyo wangu unapouma, sijui, yani sijui nikuelezeje Manyanya. Sijui.
Mi sidhani tena kama kuna kitu kingine chochote cha kuweza kudiscuss kuhusiana na hiyo issue. Kwa sababu kama ni jambo tayari limeshatokea na kama ni maamuzi tayari yameshafanyika. Kwa hiyo sioni kama kuna swala jipya ambalo linaweza likabadilisha kitu chochote kuanzia sasa hivi. Kizuri sasa wewe ni mtu mzima. Sometimes we have to accept the reality. Haya ndo maisha jinsi yalivyo. Haina haja ya kushindana na kitu ambacho tayari hauna uwezo wa kushindana nacho. Kwa hiyo kwa maelezo hayo mimi sidhani kama naweza nikatetea chochote sasa. Kwa chochote ambacho utaamua kufanya kwa sasa hivi, wewe ni mtu mzima, sikufungi kamba, sikuzuii, you can do it. Lakini you must have to understand this is the reality and I can't change anything from now. Kwa sifikiri kama kuna chochote kinachoweza kutokea. Alafu pia nisingependa tuwe tunazungumzia tena kuhusiana na hii mijadala. Ili jambo kwangu mimi limeshakwisha. Na nakuona by the way saa hizi unarudi pia katika tabia ambazo tulikuwa tunagombana tangia mwanzo. Ulinitengea chakula pale jana kwa kisirani kabisa. Mpaka mimi sikula kile chakula kwa sababu sikufeel ile energy yako haikuwa nzuri kwangu. Chumbani vituko kila siku. Unanunia tunaishi kama tuna ugomvi wakati tayari jadala limeshafungwa. I don't like that stuff. Kama tunaweza kuishi kwa amani tuishi. Kama unahisi kuna chochote ambacho kingine unachoweza kufanya, you can do.
Manyanya.
Au mimi ndo yule mjinga aliyekataga shule chekechea, mana nimekosa hoja kujitetea. Inanikunja inanipindapinda dunia, tofauti na mama alivyonilea, mana nimekosa nguvu kujitetea. Nimeoza ndani kwa ndani, natembea ingali nimekufa, mawazo yameniweka mtu kati, kujiongoza siwezi, bora tange kwa ndege angani, kwa mbawa zangu ningeruka, thamani ya utu wangu bei ya chapati. Dunia shule inayofunza
Mama, kuna kitu nataka kukwambia.
Kitu gani?
Ile siku ambayo mchana ulikuwa haupo nyumbani, mimi nilienda kuoga. Wakati narudi, baba alikuwa amekaa pala na kunywa chai. Sasa nilikuwa nimevaa kanga, akaniambia wewe njoo. Nikamwambia baba naenda kuvaa, akasema wewe njoo.
Wewe hivyo una akili kweli wewe? Maneno gani sasa unaongea?
Mwache amalize kuongea. Shida yako ni nini kwani?
Nilipoenda akasema he, kumbe una vitu vyangu siku zote nilikuwa sivioni. Sasa kuanzia leo akitoka mke wangu nafata wewe, na mshahara nakupa mara hizo mara mbili. Sasa mimi sijawahi kuchukua vitu vyake hata hicho sina. Sasa nikaona bora nikwambie wewe mapema usije ukanifukuza.
Unajua mke wangu, kuna vitu vingine unaweza ukapata muda wa kuvifikiria ukajua hiki kimeongelewa nini, lakini kuna vitu vingine wala huna hata haja ya kuwa na huo muda wa kuanza kuvifikiria ili ujue nini kilichoongelewa. Unajua huyu sijui hata ana matatizo gani. Kwanza unavyomwangalia hapo, kuna kitu chochote cha ajabu ambacho kinaweza kikanishtua mimi? Mpaka aweze kusema eti ana vitu vyangu. Huyu inawezekana tu mwenyewe kaamua kuchafua tu hali ya hewa hapa ndani.
Sawa mwanangu, nimekusikiliza. Nenda tu kamalize shughuli zako ili nitalihendo mwenyewe.
Haya mama.
hii ndo dunia bwana.
Hivi unadhani mimi sikujui vizuri? Kwa hiyo unataka kuniambia huyu binti anachokiongea ni uongo, si ndio?
Yaani angekuwa ni mwanaume mwingine ningesema labda nikae chini nifanye uchunguzi, lakini sio wewe Mdeme. Mimi ninakujua vizuri sana. Sijui umenielewa? Yaani hiki kitu unachokifanya, kila kitu alichokiongea huyu binti ni ukweli mtupu. Hivi Mdeme utabadilika lini wewe? Haya basi tufanye wewe ni mlafi, huwezi kujizuia, si ndio? Niambie basi unatakaje? Yaani unataka mimi mkeo niweje? Yaani niwe vipi ili angalau niwe ninavaa basi hizo nguo unazozitaka wewe, niwe na kuvutia humu ndani kuliko kufanya hivi unavyovifanya wewe.
Ah, wewe. Yaani kabisa wewe univalie mimi vinguo vya kunitega. He, wewe lini wewe una akili kweli wewe? Nisikilize nikwambie, nilishai kukwambia kwamba wewe mimi univutii. Yaani wewe hata uvae nini humu ndani, hamna hata siku itakayotokea labda mimi moyo wangu ukashtuka. Unajua mara nyingine wewe kuna kitu ambacho ulikuwa ukijui. Umeona? Mimi mpaka nakuoa wewe nilikuwa najua nimemuoa mwanamke mzuri ambaye atanizalia watoto wazuri wenye akili. Umeona? Lakini wewe vitu vyangu ulikuwa huna. Na usichokijua nilikuwa nafikiria nijaribu kutafutia tadozi nikupe ili uweze kuongeza vitu vyangu. Hata kama nikiwa ile nataka nipite mitaani hivi watu wakiangalia wanasema Bisezi Mdeme ndo huyu. Irene mwenyewe. Lakini wapi? Umeona? Wewe univutii. Hilo kama ulijui nakwambia. Wewe kama we piga tu hivi vyakula nacho, labda vinaweza ikatokea siku moja hata watu wakakaa wakaangalia wakasema labda, lakini kiukweli hamna lolote. Hakuna kitu bwana.
Shule inayofunza mema na mabaya ndo dunia. Wajuaji na wapumbavu wa moo dunia. Anguko lako ni kicheko kwa wengine, wasindikizaji, wapambanaji wa moo.
Tu kadi tu kadi, wekeni hapo mimi nimalize.
Ah, tulia kisebengo. Kunywa tano hapo.
Nei jamani. Unanigelea tena nilambe wakati mwenzako mkojo umenibana.
Umenikomeshea mtu jamani. Ah, stop watu wawili.
We, tulia mwenyewe ninayo. Stop weke, cheza mati.
Nisubiri niende chooni, mwenzenu nimezidiwa hapa. Na mtu asichungulie kadi zangu.
Au tumchezee.
Eke, si tunakuchezea huku.
Wewe subirini bana, nakuja.
Tuendelee kucheza, akija tutaanza upya.
Cheza hapo mati.
Kadi nne.
Nani? Peter.
Na hapa tupo Forodhani ambapo tumekuja kukutana na Lukman, mshindi wetu huyu kutoka PMBet ambaye amejishindia Toyota IST.
Yaani nijisikia raha sana. Furaha sana, furaha kubwa. Mipango ni kuwashajiisha watu kwamba watoke wanapocheza wajiunge na PMBet kwa sababu inalipa.
Endelea kubashiri kwa sababu magari bado yapo mengi. Website ni ile ile, ni www.pmbet.co.tz.
Habari zenu?
Salama, karibu.
Asante. Kuna dada nimekuja kumuulizia hapa. Oh.
Karibu.
Asante.
Karibu kae.
Asante. Mimi sio mkaaji.
Nilijua utapotea.
Hapana. Ila mnakaa mbali.
Ya, tumeamua kukaa nje ya mji kubadilisha mazingira. Ila wenyewe tushazoea.
Anyway, nyumba nzuri sana. Na umependeza pia.
Asante.
Unanikumbuka?
No. Hebu nikumbushe labda.
Kuna siku ulitoka wewe na mashoga zako. Tukutana maeneo fulani hivi, kama umependeza mna vibe, tukabadilishana mawazo mawili matatu, tukanywa kwenye moja moja mbili, baridi.
Inawezekana kwa sababu mimi ni mtu wa kutoka sana. So ninapotoka nakutana na watu, tuna vibe. So inawezekana.
Sawa. Zawadi yako hiyo. Mimi sio mkaaji, ila nilikuja kwa lengo la kukupa zawadi, kukuona na kujua mahali unapokaa. Ila ningependa tungepata muda zaidi wa kuweza kuonana na kuwasiliana, kwa sababu haya sio mazingira rafiki sana.
Sawa, mimi nakusikiza wewe tu.
Sawa, kwa sababu hata mimi nilikuwa nasikiza ratiba yako. Tutawasiliana.
Asante.
Mimi, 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 mimi nimetekwa, nimetekwa. Mimi, mimi, mimi nimetekwa na mapenzi, nimetekwa.
Sasa sio maana nyumbani unatoka eh?
Yaani hilo limeisha. Unajua kwanza sijategemea kama kazi itakuwa nyepesi kiasi hiki.
Kwa hiyo tunafanyaje?
Mbona mimi nimesha kutumia muda?
Kwa hiyo umenitumia na kutolea.
Yaani imebidi nikuongeze mara mbili kwa sababu kitu ulichokifanya ni kama umenishangaza.
I see. Nashukuru sana.
Usijali. Nadhani kuhusu kazi mimi na wewe tumeshamalizana. Kama utaendelea na huyo demu wako ni nyie, kwa sababu mimi sina shida tena.
Sawa. Nakuamini.
Huku tena unaweza ukadhani ni masihara kuhusu hichi ambacho kimeandikwa hapa, lakini trust me, kuna maelfu ya watu ambao wanakosa huduma kirahisi kabisa kwa sababu tu ya kutokujua Kiingereza. Lakini leo mimi sasa nataka nikusanue. Ukiwa na Ticha Zungu app itakuwezesha kuweza kujua Kiingereza ndani ya muda mfupi na tena kilichonyooka mno. Hawa jamaa wameweka kibango chao kinachosema no English no service. Sasa mimi leo naweka cha kwangu. Yes. Get Ticha Zungu and you will get service. Wefanye hivi uone, utanishukuru baadaye.
Au mimi ndo yule mjinga aliyekataga shule chekechea, mana nimekosa hoja kujitetea. Inanikunja inanipindapinda dunia, tofauti na mama alivyonilea, mana nimekosa nguvu kujitetea. Nimeoza ndani kwa ndani, natembea ingali nimekufa, mawazo yameniweka mtu kati, kujiongoza siwezi, bora tange kwa ndege angani, kwa mbawa zangu ningeruka, thamani ya utu wangu bei ya chapati. Dunia shule inayofunza mema na mabaya, ndo dunia. Wajuaji na wapumbavu wa mo.